Nishipo enda kaambia kwamba kule bwana kwenye robo finali wanaume wanagonga. Yes, Stand United alifikiri Yanga ile ya kina Moringa miaka hiyo. Na nikivuta kumbukumbu kabla Stand hajaporomoka kwenye ligi kuu Tanzania bara, tulivyokutana kwenye mechi ya mwisho akiwa na kijana mmoja anaitwa George Masawe, walitukanda goli moja. Kwetu huku kulikuwa kuna striker moja, mbavu neni jitu mtumba, alikuwa anaitwa George nani Moringa. Walitukanda, mwisho wa siku walifanya mashabiki na wanachama tunatoka uwanjani nalia. Sasa kwenye robo finali hii ya FA walijua Yanga ile, hawakujua Yanga ya sasa hivi ya kina engineer inapiga inagonga inapiga, yani hatari. Kwa hiyo tuambie robo finali kila mmoja kaenda kucheza na kuchezaga. Kwa nusu finali tumeingia kurungwa. Sasa kwenye nusu finali nilikuwa namtaka mtoto wa MUDI kwa udi na uvumba na mali. Mwisho wa siku mtoto wa MUDI anaenda kukutana kina nani wale? Akina nani? Akina nani wale? Nani akina nani wale? Singida Black Star. Sasa naomba kwenye nusu finali hii, naomba Singida jifungishe ili mradi nikutane finali na mtoto wa MUDI. Katika mtu ambaye namtaka, mtoto wa MUDI namtaka kwa kweli, kwa sababu kwenye ligi kuu Alisanda alinikimbia. Sasa najua kabisa mzungu hapa anakuambia tunavyokutana wanaume inaitwa no street not surrender. Naomba nikutane na mtoto wa MUDI. Mimi najua JKT Tanzania kwa mziki huu, kwa salamu hizo nilompelekea, hiyo siku tukikutana atanieleza ile sare ya mara ya mwisho nyumbani kwake alipataje pataje. Yaani katika mtu ambaye nilikuwa namhitaji ni watoto wa Masau Bwire. Tena nusu finali hii ambao naonaga TFF wanapelekaga mikoani, ningewaomba bodi ya ligi wasitupeleke mikoani. Kule mikoani wanampeleka Singida na wale watoto wa MUDI. Ila kwenye nusu finali ya mimi na wale JKT naomba nipange naye pale pale Mbweni. Maana ule uwanja tangia tuanze kucheza pale sijawahi kupata matokeo, ni sare sare tu. Sasa nataka nusu finali hii kwa tukacheze pale pale Mbweni. Niende nikaukagule uwanja kuna nini pale, au na wenyewe wana mambo ya kinyemba kama watoto wa MUDI. No, mimi ndo namtaka. Yaani ukisikia wazungu wanakuambia the hard way, njia ngumu, lakini njia ndo yenyewe hiyo hiyo. Naomba nipange umo umo. Na hizi kwa salamu hizi ambao nimezipelekea, mimi naona kwenye finali mtoto wa MUDI anakwenda kunikimbia. Ila we kwa kipigo hiki cha baba mkanye mwanao, angalia ile miguu ilikuwa inapigwa leo, zile zinaitwa blockbuster one misery.
Kwa nini mzee Utopolo? Sasa hii ni Stand United.
Inaitwa long rangers. Hebu angalia ule mgoli wa Aziz Ki ule. Ule ukienda kuupima unapata kila kama kilo 800 hii. Ile inaitwa blockbuster. We migoli hii na ile magoli 8. Kule kuna kwenye Umoja wa Mataifa kuna kundi linaitwa G7. Sasa wewe unafikiri G7 hii daza nini lomjazia huyu nani? Mkope nani huyu nani mpiga debe huyu? Wewe unafikiri mtoto wa MUDI na wachezaji wale kina Mpanzu unafikiri wataleta timu uwanjani? Mimi naona zaidi kabisa nikikutana finali na mtoto wa MUDI, mimi naona kwenda kugeuka kama tarehe 8 mtoto wa MUDI mbio. Kwa hiyo kama ikiwezekana kwenye finali hii, kama mtoto wa MUDI akiingia kwenye 18 kwenye dobo la mamba, naomba bodi ya ligi na TFF ikifika hiyo finali hiyo, naomba apeleke defender za kutosha pale Bunju akatuchukulie mai wetu tuje tumalizane naye. Kwenye ligi kuu tushamaliza kule, hakuna tucheze. Maana mimi mechi yangu naobakiza mimi ni 4 tu. Ile ya tarehe 8 tumewachia kasa na piga danadana tu kaka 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 kaka. Ikija kupigwa hivi Yanga na point anachukua pointi 3 na magoli 3. Ile kule tushamaliza kule. Tunaachia kasa wenyewe sasa hivi ndio wanapiga danadana kule. Kwa hiyo unasema
Namwambiaje sasa Masau Bwire?
Masau Bwire sana kamataga misimu kama 8. Alafu uzuri wa Masau Bwire tukimdundaga na kimbiliaga MP. Sasa tuwaambie wale MP watu waachie siku hiyo kazi ni sisi na Masau Bwire. Yaani Masau Bwire katika mtu ambaye anamhitaji. Haya. Lakini kwenye kombe la Golden Leaf, haya. Nusu finali hii nishaingia kidume mimi. Hebu angalani, hebu vuta picha. Tangia FA ianze, naona ashawahi kupiga goli 8. Hakuna. Hata ukizunguka kote nani ashawahi kupiga goli peke yake, goli 8 nani? Hakuna. Hebu angalia ile fantastic ya Aziz Ki ile goli la 4 lile. Ile inaitwa mua, umkuki wa moto au kwa bomu la atomic. Sasa mtoto wa MUDI na wale kina Mpanzu kina Debora hivi leo uje angalia ule mgoli wa Aziz Ki ule goli la 4 leo uone nafikiri hiyo siku satakimbiza timu uwanjani. Ndio maana nimekwambia vidume tushaingia. Naona makombe yangu yote tunayo. Na hivi watoto wa MUDI mpira miguuni hawana. Mambo yao kinyemba tu. Kama unavyoona uwanja mpaka amesababisha umefungiwa kwa Mkapa ule. Uwanja umeuchimba chimba kila sehemu amejaa maji. Yaani uwanja kila sehemu umejaa midimbwi tu. Kwa hiyo maji kibao. Kwani
Kwani wameingia katika nusu finali ya kombe la shirikisho.
Sasa hapa kwenye nusu finali tunaangalia mtoto wa MUDI kaingiaje ingiaje. Hebu angalia waganga wote wa mikoa pembe zote 4 walijaa mkoa wa Dar es Salaam. Angalia mpaka Mamposa ndani. Ameshindwa kumtoa Almasri kwa njia ya kawaida. Mwisho wa siku ameenda kwenye maisha magoli ya Kombolela, butua uokoe wenzio. Na hapo waganga wapo uwanjani ujue. Hebu angalia alivyolitia aibu taifa hili. Na ndio maana uwanja umefungiwa tena siku ile nilisema jamani, huu uwanja kama kapita mbuzi sijui kama utaendelea tena kweli. Usiku ule ukafungiwa. Sasa hivi wako Zanzibar kule. Wamewama Benjamin Mkapa. Kwa Watoto wa MUDI walikuja na waganga wafupi kama mbilimbi, wao kuwepo pale. Eh bwana, kwanza kosa walilofanya watoto wa MUDI, meneja wa uwanja wamemtimua pale. Mwisho wa siku vimelala vizee vifupi kama mbilimbi wiki zima pale. Wao una jamani, waandishi habari, mimi muongo hapa? Hawajamuondoa meneja wa uwanja pale. Wakasema uwanja tuna kazi nao. Tena kosa walilofanya lingine, mvua inanyesha, Mwenyezi Mungu wameingiza bolodoza tatu za maji pale. Hebu angalia kwenye finali, kwenye ilikuwa ilikuwa robo finali ya klabu bingwa tuliochezaga sisi pale, iligonga mvua, tulimpigaga yule Mwarabu 4, kwa tufunga 3, sisi tukampiga 4 hapa. Iligonga mvua lakini hakukuwa na maji. Hebu angalia juzi mtoto wa MUDI, ni maji kama yote, bolodoza za maji. Mvua inanyesha huko anashindilia maji, mabolodoza ya maji. Kwa hiyo tuwaambie mtoto wa MUDI, kikosi cha kupambana kwa kutegemea kikosi cha kina Debora hawana mambo yao, kutegemea kina Mwamposa pamoja na waganga kienyeji. Kwa sababu angalia uwanja walivyoharibu jamani, uongo ndugu zangu? Kwani nyinyi mjawauliza kwa nini wameenda Zanzibar? Si kwa sababu uwanja kwa Mkapa waharibu. Uwanja unaambiwa wa kupanda mipunga pale kwa Mkapa. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa MUDI, kule Zanzibar hakuna kuingia na majembe. Kwa hiyo naona zaidi kabisa hiyo siku ya Jumapili, mtoto wa MUDI anakufa 5, akienda South 5, akirudi hapa 10. Kwa hiyo kwenye makombe haya tukirudi kwenye ligi kuu, namwambia mtoto wa MUDI karibu kiumeni ule papa zoea. Nikikutana kwenye finali, kuna timu inakwenda kuvuna makombe ambao ni Yanga, au kuna timu inakwenda kuvuna umbea mjini hapa ambao ni watoto wa MUDI. Si tu hapa Tanzania hii. Kwa uri na vumba na mali. Lete Debora, lete Debora, lete Mpanzu na magoli yao yale yale ya ukinyemba yale. Yale ya waganga ya kina nani? Akina nani yule nani walomtoa kawe yule nani? Mwamposa. Biashara imeshesha mtoto wa MUDI. Kwa heri tutaonana. Kwa heri mtoto, kwa heri yule. Ana maajabu. Hii ndiyo Yanga. Tunapiga Long Rangers aka Fantastic. Mbomu ile inaitwa Fantastic. Hii ndiyo Yanga.